Big respect sana kwako mdau wa TOGS Media, hakika umechagua sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa. Nikukumbushe, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, basi zingatia kuwa TOGS Media ni sehemu ya wewe kupata taarifa katika nyanja mbalimbali, na kama unaungana nasi basi endelea kusubscribe, like, share na comment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Taarifa ambayo tunayo ni kuhusiana na mchezo ambao umepigwa siku hii ya leo, Young Africans akiwa nyumbani katika ligi ya mabingwa Afrika katika kundi A akikaribisha TP Mazembe ya pale Kongo. Kabla ya mchezo, kundi hilo lilikuwa likiongozwa na Al Hilal mwenye pointi 9 katika michezo, MC Alger nafasi ya pili akiwa na alama 4, na TP Mazembe nafasi ya tatu, lakini Yanga alikuwa nafasi ya mwisho akiwa na alama 1. Na matokeo ni Young Africans mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Premier League wameondoka na ushindi wa goli 3-1, magoli ambayo yalifungwa dakika za 33, dakika ya 56 na dakika ya 60 kwa upande wa Yanga, na goli la TP Mazembe ilifungwa dakika ya 16. Sasa kabla ya kutaja ni nani ambao wamehusika moja kwa moja kwenye ufungaji wa magoli hayo, twende tukatazame vikosi vya timu zote mbili, na tukianza na wenyeji wa mchezo ambao ni Young Africans: Diarra golini, Kibwana, Boka, Jobu, Baka, Ucho, Mzize, Mudathir Yahya, Dube na Aziz Ki pamoja na Pacome. Na wachezaji ambao walikuwa katika benchi ni Msheri, Kibabage, Mwamnyeto, Duke Abuya, Shoboy, Mkude, Shehan, Faridi na Musonda. Baadaye Musonda aliweza kuingia na Duke Abuya. Kwa upande wa kikosi cha TP Mazembe, wachezaji ambao walianza kwa siku hii ya leo ni golikipa ambaye ni Badala Fati, Ibrahim Keita, Johnson Atibu, Sheikh Fofana, Oscar Kabwit, Boazi Ngalamulule, Favaudi Bongeli, Sozi Zemang, Ernest Luzolo, Maguide Ntambwe, Basite Konga. Hawa ndio wachezaji ambao walianza katika kikosi cha TP Mazembe, lakini kwenye benchi ilikuwa Said Mbaye, Rajabu Mwamba, Son Asani, Diouf Lumbu na Madinga, na kocha wa kikosi hicho alikuwa ni Lamine Ndiaye. Na mchezo ulianza kwa kasi sana, na dakika ya 16 tu TP Mazembe walifanikiwa kupata penati ambayo Boka aliweza kumwangusha mchezaji wa TP Mazembe katika eneo la box, na penati hiyo iliweza kupigwa na golikipa Fati katika dakika ya 16, lakini Yanga hawakuwa nyuma ya mchezo, aliendelea kupushi na dakika ya 33 Mzize aliweza kuipatia Yanga goli la kusawazisha. Dakika 56 Aziz Ki aliweza kupokea pasi kutoka kwa Ucho na kuipatia Yanga goli la pili, lakini dakika 60 Clement Mzize aliweza kuipatia Yanga goli la tatu akipokea pasi kutoka kwa Dube. Ni mchezo ambao Yanga wameonyesha kiwango kikubwa sana na wamepanda kwenye msimamo na kufika mpaka nafasi ya tatu wakiwa na jumla ya alama 4 katika michezo minne. Sasa TP Mazembe wameshuka mpaka nafasi ya mwisho, nafasi ya 4 wakiwa na jumla ya alama 2. Al Hilal anaendelea kuongoza kundi akiwa na alama 9 katika michezo mitatu, lakini MC Alger yeye akiwa nafasi ya pili katika kundi hilo kwa alama 4, na Al Hilal na MC Alger mchezo wao utaweza kupigwa kesho. Hizi ni update tu za yale ambayo yalitokea siku hii ya leo. Mtazamaji wa TOGS Media, naamini umeweza kutazama kwa ukubwa zaidi, na kama hujapata muda wa kuitazama Young Africans leo, basi gusa achia twende kwao. Hakika iliweza kufanya vizuri sana kwenye mchezo huo, na tuandikie hapo chini kwenye maoni kulingana na kiwango ambacho Young Africans wameweza kukionyesha kwa siku hii ya leo na kupanda mpaka nafasi ya tatu akiwa na jumla ya alama 4. Je, Yanga unaona akifuzu katika hatua ya robo finali katika klabu bingwa barani Afrika? Tuandikie hapo chini. Nikushukuru sana wewe mtazamaji wa TOGS Media, na nikukumbushe kwamba uko sehemu sahihi na sehemu salama kabisa kwa wewe kupata taarifa.